Leo tunasherehekea na kufurahia kumaliza kifurushi cha siku 10 ambacho alitupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale aliposema walfajr walayalin ashr, leo ashr imekwisha. Tuendelee kujiunga kwenye vifurushi vingine Jumatatu na Alhamisi mpaka tutakapofika kifurushi cha Muharram. Inshallah Mungu akitufikisha, tukichangamkie na hicho kifurushi ili tuweze kujikusanyia amali nyingi kwa ajili ya dunia yetu na akhera yetu. Mimi si mgeni rasmi, mengi yatasemwa na mgeni rasmi, ambao mimi lengo ni moja, ni kukaribisha, lakini na salamu kutoka kwa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Kemilembe Lota, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ametupa salamu nyingi sana. Akasema yuko pamoja na sisi katika baraza hili, lakini alitamani afike, kashindwa kwa sababu hali yake sio nzuri. Kwa kweli, wakati naongea naye, hata kabla hajaniambia hali yake, nikamwambia mkuu, unaumwa wewe. Akasema kweli mafua yananisumbua kweli, na hali yangu sio nzuri, kwa mafua tu basi, hivyo nimeamua nipumzike ili niweze kuangalia dawa na inshallah niombeeni dua. Kaambia waambie waumini wananchi hapo waniombee dua ili Mwenyezi Mungu aweze kunipa tahfifu ya mafua haya, niendelee kufanya kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu hizo ni za mkuu wetu wa wilaya, tuko pamoja naye Kemilembe Lota yupo pamoja na sisi kwa sababu anatambua uwepo wa jambo hili na amenipa salamu hizi nizifikishe kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama. Yeye anasema asanteni sana kwa mwaliko na tuko pamoja. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mwalimu wetu Mudir, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Karibu sasa kwa ajili ya kupata hotuba yako, na kisha baadaye MC atatupa taratibu inayofuata.